Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Katika somo la kwanza tunamuona Paulo akiendelea kuandikia Wakolosai na anamshukuru sana Mungu kwa imani yao. Anaendelea kumtukuza Mungu na kuwatia moyo kwamba tangu wamesikia kuhusu kupokea kwa imani yao, wamekuwa ni watu wa bidii, watu wa kuendelea kujibidisha. Anamuomba Yesu huyu huyu ambaye ameruhusu wapokee imani, basi aendelee kuwabariki na kuwafanya wabaki katika pendo la huyu Kristo. Ndugu zangu, Wakolosai wanatufundisha jambo. Hawa walipokea imani, lakini hata baada ya Paulo kuondoka, wao wakaendelea kubaki katika roho na kweli, katika imani. Wengi wetu tunapokea imani, lakini to keep the spirit, kuendelea kuweka ile roho ikiendelea kuwaka, hatuwezi. Yaani tunapokea haraka haraka, lakini muda si muda tunazimika, tunakuwa kama taa iliyokosa mafuta. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tumuombe Yesu atusaidie. Na sisi tuliopokea imani, wale ambao tumeanza kusali, wengine walikuwa na novena zao na sala zao binafsi, msife moyo, msianze kwa haraka haraka alafu baada ya siku mbili mmekata tamaa. Hapana. Tujitahidi kuendelea kukaa miguuni pa Yesu siku zote. Tuwe tunapitia changamoto gani, tuwe tunafanya nini, tuwe kama Wakolosai. Wapo waliotuhubiria Injili, tukapokea Injili kwa furaha. Basi tuendelee kuiweka ile Injili katika moto wa kimungu, tuendelee kuishi hata kama tunapitia changamoto gani. Usikubali unayopitia ya kufanya uache kumtumikia Mungu. Petro katika somo la Injili tunasikia leo anakutana na Yesu na amepambana usiku mzima kuvua samaki, hajapata kitu chochote. Amepoteza tumaini. Lakini Yesu anakuja, anafuata, anataka kutumia mashua yake kuhubiria watu. Unaona, Petro, tumsifu kitu kimoja. Unajua ukiwa umefanya kazi umechoka, alafu mtu tena anakuja kukuomba tena mashua, naomba nikae kwenye mashua yako niongee na watu. Ungeweza, unajua ule uchovu wako unaweza utransmit. Yaani ukahamisha ule uchovu wako na hasira zako ulizonazo kwa sababu ya kukosa samaki, ukaanza kuongea vibaya, ukamjibu mtu vibaya. Lakini Petro hakumjibu Yesu vibaya. Alimkaribisha, akatumia ile mashua yake. Na mara nyingi tunaweza tukawajibu watu vibaya, watu ambao wamebeba baraka yetu, wale ambao ndio wametumwa kutusaidia, tukawajibu vibaya kutokana na magumu na matatizo tunayopitia. Usikubali changamoto za maisha unazopitia zikufanye uwajibu watu vibaya. Usikubali maumivu unayopitia ya kufanya uache kuwatendea watu mema. Usiache kabisa kuwatendea watu mema kwa sababu kuna maumivu yako unayopitia. Lakini Petro amehangaika. Tunasikia Petro amehangaika usiku kucha, hamna kitu. Lakini kwa neno la Kristo anaenda na anamtii. Pengine hata Petro pia angeweza akakataa kwa sababu mimi nimehangaika, lakini Petro analiamini neno la Yesu. Anasema kwa sababu ni wewe umesema, naenda. Naenda kweli kurusha neti, kurusha nyavu, na anapata samaki wengi. Lakini Petro anakuwa mnyenyekevu, anamfuata Yesu, anasema ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Alitambua kabisa pengine yeye hakustahili, lakini kwa nguvu ya Kristo haya yote yamefanyika. Mungu anatuhitaji sisi tufanye kazi, lakini ile nguvu yake ambayo ni supernatural, extraordinary, itakuja yenyewe. Mungu ataileta peke yake. Kwa hiyo hataki tu tukae tu bila kufanya kazi, anataka sisi tufanye, lakini ile nguvu ya neno lake iendelee, itakuja hata kwa namna tusivyojua. Petro alivyokuwa tu mtii wa kwenda kurusha nyavu, Mungu akaweka nguvu yake pale, baraka ikatokea. Na wewe usikubali kufanya kazi bila Mungu. Hapa ni sana sala na kazi. Petro baada ya kuongea na Kristo, baada ya kupata baraka za Mungu, akaenda kurusha nyavu, akapata samaki. Na wewe usikubali kuanza chochote bila Mungu. Usikubali kurusha nyavu kwa nguvu zako binafsi. Usikubali kujitegemea. Omba nguvu ya neno la Mungu. Sali, soma maandiko, pitia maandiko, angalia ni wapi ambapo nahitaji nguvu ya kimungu. Sali na Mungu atakusaidia. Utashangaa ukirusha nyavu utapata samaki wengi. Usikubali kufanya kazi yoyote bila msaada wa Mungu. Ukifanya hivyo bila Mungu Utashangaa tu utakuwa unatumia nguvu nyingi sana, lakini kwa neno la Mungu kuna shortcut. Mungu anakusaidia, kazi ya Mungu inakuwa rahisi sana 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 sana. Anza chochote na Mungu. Unasoma, wewe ni mwalimu, wewe ni mfanyabiashara, wewe unafanya kazi ofisi yeyote ile, anza na Mungu. Sali, hata kama watu hawasali, ingia magotini. E Mungu, nakushukuru kwa kuamka leo. Wengine wanaenda kanisani hata kabla ya kwenda kazini, kitu kizuri sana. Wengine hata wanachukua simu zao, pengine wanasikiliza kama kila siku asubuhi navyotuma tafakari, unasikiliza hivi leo neno la Mungu linasemaje. Pengine unasikiliza, pengine unaendesha gari, unaweka, unaamua kufungua YouTube, unasikiliza neno la Mungu. Ni neno la Mungu hili linakubariki. Usianze tu, usiwe ni mtu wa kusikiliza tu nyimbo pengine za umbea umbea, unasikiliza tu vitu vyako tu, yani story story kichwani, yani kumejaa tu mambo, pengine ni siasa tu kila mahali, yani unawaza siasa tu, alafu hujaweka hata neno la Mungu. Usikubali ndugu zangu, sisi tuweke neno la Mungu katika maisha yetu ili litusaidie. Nikuombe wale watu ambao wamekata tamaa, wanaopoteza tumaini katika mapambano, msipoteze tumaini. Petro alikuwa ameshapoteza tumaini, lakini alipokutana na Yesu nguvu ikaja. Pambana pambana, unaweza ukaanguka chini hali isiende vizuri na nini, lakini Mungu amekuandalia zawadi yako ambayo pengine ni surprise, ni atakushangaza. Usikate tamaa, usipoteze tumaini. Yani we pambana pambana pambana. Hata wale ambao mmefanya kazi, mmepambana, unashangaa hata pesa hamna, unajaribu biashara hii na feli, ukifanya hii na feli, ukijaribu hivi unafeli, mpaka unajiona kama vile mtu umelaaniwa. Hapana, usikate tamaa wala usijilaumu na kujiona kwamba wewe ni kama Mungu hakuoni. Mungu anakuona. Kuna muda wako, kuna surprise yako anakaribia kukupatia. Unachotakiwa usipoteze tumaini hata kidogo. Baki katika kumwamini yeye, muda wako utafika tu, na Mungu hakika atakubariki. Hajawahi kuacha mtu anayemtumainia. Tumtumainie Mungu, na kama tunavyosema, Kristo tumaini letu. Tumtumainie kwa hali zote, tuwe tumepata, tuwe tumekosa, Kristo ni yule yule jana, juzi na milele. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.